Nimefika nyumbani kwa Bibi Lucy Mfoi anayeishi katika makazi yake na wajukuu zake wanne baada ya mama yao mzazi kujifungua tu na kupata matatizo ya kifafa cha mimba, na hivyo kwa mara kadhaa hutoweka nyumbani hapo na kwenda kusikojulikana. Changamoto hiyo hata hivyo haijamnyima fursa Bibi Mfoi kuwalea wajukuu zake. Nilipoingia katika makazi yao, ingawa hawawezi kuzungumza vyema, wamenipa ishara ya salamu na bila shaka wananisalimia, shikamoo baba, shikamoo baba.
Wote wote wote, nendeni.
Hamjambo watoto wazuri.
Mwambie shikamoo, hata hawajajua kuongea. Eh, bado.
Nimeungana na furaha ya Bi Mfoi ambaye bila shaka anafurahia uzao wa watoto wanne kwa mara moja.
Wao watoto walizaliwa 2016 mwezi wa 11 wakiwa ni premature. Kwa hiyo tulikaa pale KCMC muda kama miezi 3. Ndio.
Ulikuwa na furaha gani kuona wajukuu wanne wamekuja kwa mara moja? Ulikuwa na huzuni au ulikuwa na furaha?
Nilimshukuru Mungu kwa kweli, maana wameshazaliwa tayari. Nilimshukuru Mungu, lakini nikamuuliza Mungu nitapata wapi riziki ya kuwapa. Bahati nzuri nikapewa msaada kwanza kule ustawi wa jamii makopo 35 ya kuanzia maziwa.
Wakati mama wa watoto hawa akiwa ametoweka nyumbani kutokana na matatizo ya kiafya na kwenda kusikojulikana, baba wa watoto hao yasemekana yuko mkoani Morogoro akitafuta maisha, lakini Bibi Mfoi kamwe hawezi kuachia wajukuu zake.
Mama yao ambaye ni mwanangu, yani kama anaweza kasema kichwa kinauma ukashangaa midomo inatoa damu, yani amezimia anajing'ata. Kwa hiyo hali iliyomkuta ni hiyo. Kwa hiyo nikaona hawa watoto asiende kukaa nao mbali, kwa sababu kwanza ni uzao ambao ni ugeni kwake, hawezi kuwalea watoto wote yeye mwenyewe.
Gladness, Grace, Gift na Glory ni tegemeo la baadaye kwa wazazi wao, lakini pia kwa nyanya yao, na yeye anaamini kuwa wajukuu zake hawa watakuwa na utaalamu katika kada mbalimbali.
Ni zawadi ya pekee Mungu ameitoa. Nilikuwa ninaomba Mungu sana iwezekane watoto wapate elimu nzuri nzuri sana. Na ni Glory awe rubani, alafu na Grace awe dokta mkuu, alafu na Gladi awe engineer, alafu na Gift namwombea awe hata rais wa nchi.
Pamoja na changamoto zilizopo, lakini bado watoto hawa wanne Gladness, Glory, Grace na Gift wameendelea kuwa baraka katika familia hii ambayo iko katika eneo la Msasani katika manispaa ya Moshi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.